Hapa na Heavyweight Dulla, mchambuzi wa kimichezo. Heavyweight Dulla, mambo vipi?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Pole na majukumu yako.
Asante sana.
Kubwa Dulla, kuna mengi yanaendelea kujitokeza, lakini stori kubwa sasa hivi mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwenye mchezo wao wa marejeano dhidi ya Gaborone na kufuzu kwenda hatua inayofuata, kiwango ambacho walichokionyesha kimeendelea kuzua taarifa rasmi kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi hicho. Tuanzie hapo kwanza, wanatajwa makocha wengi kutoka kwenye viunga vya Simba. Tuanze hapa kwanza, swali la kwanza, Simba wanahitaji kocha wa aina gani kwa sasa?
Ya kwa sasa hivi Simba wanahitaji kocha ambaye ana uwezo wa kubadilisha hali ya timu kiuchezaji. Anatakiwa abadilishe mambo mengi kiuchezaji. Unajua mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikizungumzia mapungufu ya kimbinu ambayo Simba wanakutana nayo. Jana baada ya mchezo nikasema Simba ina timu nzuri, yani ina wachezaji wazuri, ila kimbinu wana mapungufu. Kwa hiyo anatakiwa aje kocha ambaye atakuwa na uwezo wa kuyaona hayo mapungufu ndani ya muda mfupi, na sio kuyaona tu, aje na namna ya kuweza kuyatatua hayo mapungufu ya kimbinu ambayo yameonekana. Sasa nitakwambia kitu kimoja. Samahani, japokuwa najua utapata dakika nyingi zaidi, lakini ni kwamba unajua ukiwa unaangalia mpira, kuna kila mtu ana jicho lake la kuona mpira, na mpira unapoisha kila mtu anakuwa na maoni yake.
Usijali,
Jana mimi nilizungumzia nilichokiona kwenye mpira. Ile mechi nitakuja kwenye swali lako, lakini ile mechi ukiitizama haikuwa mechi mbovu. Watu wanashindwa tu kuelewa. Yaani mtu, unajua Watanzania wengi mpira wanaupenda, ila kuujua mpira hawaujui. Umeelewa? Mimi mechi imeisha nikasema hii mechi ilikuwa nzuri. Uzuri wa mechi unakuja vipi? Uzuri wa mechi unakuja pale ambapo timu zote mbili zitaamua kudisplay mchezo wa kushambuliana, attacking football. Huyu anashambulia, huyu anashambulia, na ndio maana kumetokea chances. Unaona Thabo Maponda amewakosa Simba huko, Jean Charles Ahoua amewakosa Gaborone. Kuna exchange ya pasi, mipira inapotea sana eneo la katikati kwa sababu kuna battle zile za timu kuweza kuwin. Yaani utaniambia kimshabiki wa kawaida, kwa sababu mimi ninavyouangalia mpira sio sawa na shabiki wa kawaida, na ndio maana mimi shabiki akinitukana kinini nacheka kwa sababu namsupport, kwa sababu akili yake ya mpira mimi imeishia hapo, tofauti na mimi.
Ndio imeishia hapo kwanza.
Kwa hiyo mimi ile mechi nimeitafsiri kama mechi bora kwa Simba msimu huu. Yaani of course sio, yani kwa sababu Simba ni ya Tanzania, lakini ile mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote.
Mechi bora kwa Simba
Yaani mpira ulikuwa unachezwa. Ni kama ukisema kwenye Premier League kipindi yupo Klopp, sasa sio huyu Slot, akicheza na Manchester City, mechi inaweza ikaisha 3-3, lakini mechi ikawa nzuri. Liverpool hajapata matokeo ya pointi 3 wala Man City hajapata matokeo ya pointi 3, lakini mechi ilikuwa nzuri. Mohamed Salah anafika kwenye goli anakosa, Sadio Mane, unaona kuna mapishano pale katikati na nini. Kwa hiyo mechi inakuwa nzuri.
inakuwa nzuri.
Sasa ndo nilichokizungumza jana. Sasa wasiojua mpira wakanikosoa na mimi na wa appreciate.
Ama tuzungumze kitu kimoja. Mechi ya jana Simba hawakuwa vibaya, lakini walizidiwa ubora na Gaborone
Hakuzidiwa ubora. Mechi ilikuwa imebalance kimbinu. Kila timu ilionyesha mapungufu yake, na ndio maana mechi imetai kwa bao 1-1.
kwa moja.
Maanake ni tunaita fair result. Kila timu imeweza kupata kile ambacho wamestahili.
Imestahili.
Na kuna watu wetu wameanza kumrushia makopo Morocco. Wanasema oh, Morocco sijui na nini. Yaani ukiwaambia kwamba kwa muda ambao Morocco amepewa timu kwenye courses za ukocha asingetakiwa kuimplement kitu kipya, mtu anakubishia lakini hajui. Sasa unamsaidiaje mtu kama huyu? Anatukana, hajui. Kwa hiyo mimi nawaonea huruma. Sasa kwenye swala la kocha, Simba watakuwa watafute kocha ambaye ana uwezo na maarifa ya kuja kutatua hii hali kulingana na jinsi ambavyo hali ya Simba ilivyo. Simba inahitaji makombe, ina pressure ya michezo mingi mikubwa hapa katikati, inahitaji kuonyesha performance nzuri kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuleta kocha ambaye at least ana experience ya kutoa mataji, ana experience katika michuano ya kombe la michuano ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League, lakini vile vile ana uwezo mzuri wa kung'amua mbinu, yuko vizuri kimbinu, tactician tunaita. Yes, naamini kabisa, na kwa taarifa nilizonazo kuna majina kadha kadha umenitajia hapo, akiwemo Jose Riveiro, ndio nimesikia anatajwa, lakini sina uhakika sana, lakini
Tumzungumzie huyo kocha Jose Riveiro. Unadhani ni kocha wa aina gani kwa upande wako kwanza? Anatajwa tu ni tetesi. Tuanze kwanza, ni kocha wa aina gani?
Ni kocha mzuri kwa wale ambao wanafuatilia ligi ya South Africa watakuwa wanamjua, unaelewa. Yes, alitua pale Orlando Pirates, amefundisha Orlando Pirates before kujiunga Ahly.
Yaani ndani ya miezi 4 ya mwanzo tu alisaidia timu ya Orlando Pirates kuweza kutoa ubingwa wa MTN msimu wa 2022-23. Of course akaenda all the way kushinda 3 consecutively. Umeelewa, for the second time kwa historia ya Orlando Pirates. Lakini vile vile ametoa Nedbank mara mbili pia 2023 24 na 24 25 before kwenda Al Ahly. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa na watu wasisahau Orlando Pirates imecheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nusu fainali walikuja kutolewa na our Pyramids FC. Yeye ndo alikuwa kocha na pale Ahli ndo akaona huyu kocha mzuri. Kwa hiyo kaenda pale Ahli, unajua Ahli ni timu yenye pressure na nini, hawakumpa muda mzuri wa kuweza kuonyesha alichonacho, wakafanya kumbadilisha kama unavyoelewa timu za kaskazini. Kwa hiyo kwa Simba kama atapatikana ni kocha mzuri 100%, lakini upatikanaji wake ndo ninashaka nao, sidhani, kwa sababu wale makocha wanakuwa na demand zao kwa alipofikia CV yake na nini, naona atakuwa anahitaji pesa chungu mzima, marupurupu kibao na nini kwa ajili ya kumfanya kuwa kocha maybe ili Simba waweze kumpata basi wamfanye awe kocha ambaye analipwa mshahara mkubwa zaidi tuseme kwenye ligi ya Tanzania, zaidi hata ya milioni 100.5, ambayo kwa haraka haraka sioni, unaelewa yani
Changamoto. Nadhani Mo Dewji anashindwa kufanya kitu kumshusha huyo kocha kwa kiasi ambacho anakihitaji.
hashindwi, ila siwezi kumzungumzia Mo Dewji na matumizi yake ya fedha, lakini tu kwa ukijaribu kuangalia klabu huwa zinaendeshwa kwa structure. Kuna ile salary structure ambayo mara nyingi klabu huwa hawapendi kuzivunja, unaelewa? Yaani sio kwamba tajiri anashindwa kutoa, lakini unaweza ukatengeneza ile kwenye uchumi kuna ile hyperinflation, yani kila mmoja atakuwa na demand, kama fulani kapewa milioni 100, mimi nikipewa 70 sio mbaya na nini. Yani unaweza ukajikuta unaharibu ile structure au mpangilio mzima wa mshahara, na ndio maana sasa badala yake Simba wana kocha ambaye naweza nikasema anatajwa zaidi ni Miguel Gamondi.
Tuje hapo hapo kwa Miguel Gamondi, aliwahi kuhudumu akiwa na Young Africans, sasa hivi yuko na Singida Black Stars. Kama kweli atatua viunga vya Simba, itakuwa ni chaguo sahihi kuweza kumleta kwenye kikosi cha Simba sasa hivi?
Kwa mimi kujibu kama ni chaguo sahihi au sio chaguo sahihi, sio rahisi kusema hivyo, lakini tu ni kocha ambaye kimbinu anafundisha mpira wa kushambulia zaidi. Nafikiri kipindi yupo Yanga watu wanaelewa alikuwa ni kocha wa aina gani, ana demand sana timu yake iweze kushambulia muda mwingi wa mchezo, na ukiitizama Simba ilivyo baada ya mechi tu Hemedi Morocco alisema kwamba Simba ina changamoto kwenye eneo la ushambuliaji, na mimi ni kama nilisema hivyo hivyo kwamba Simba ilikuwa inakosa wachezaji wanaokimbia katika mikimbio ya mwisho nyuma ya safu ya ulinzi. Nafikiri hiyo terminology niliyotumia ndo watu hawajaelewa, lakini ndo ni issue ambayo ingeenda kutibu pia eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo naamini Gamondi anaweza akaenda kuboresha eneo la ushambuliaji kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifundisha soka lake, na ndio maana Simba wanampigia chapuo, lakini pia amesha prove kwenye ligi yetu, ameshaipa Yanga ubingwa, ameshafanya vizuri na Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kocha ambaye hana kile kingine cha kuweza kuprove kwa sababu tayari ameshaonyesha kwamba ni kocha mwenye uwezo wa kufanya timu icheze vizuri na ishambulie muda mwingi wa mchezo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini ni kocha ambaye ana nafasi ya kufanya vizuri, ingawa mimi siko kwenye nafasi ya kusema moja kwa moja kwamba atawafiti Simba au hatawafiti Simba, usije ukanichonganisha.
Simba.
Mimi nachozungumzia ni kwamba kocha yeye mbinu zake anapenda kushambulia, na kwa bahati nzuri Watanzania wengi wanamjua, sitaki kumuelezea sana, amefundisha Yanga pale na vitu kama hivyo, yupo Singida amewasaidia kupata kombe. Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari ana ile winning mentality yuko nayo.
Kuna nyakati ambapo alikuwepo Young Africans, watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba kinachombeba kocha sio bora wake, bali ni aina ya wachezaji ambao amewakuta pale Yanga tayari.
Of course hiyo pia ni maoni yao kwanza, na mimi na huwa na kawaida ya kuheshimu maoni ya watu, lakini kuwa na wachezaji wazuri peke yake inaweza isitoshe kukufanya wewe kuweza kuwin mechi. Unaelewa? Mimi ambacho nilisikia ni kwamba alikuwa na ushikaji na wachezaji uliopitiliza kiasi kwamba wachezaji walikuwa wengine wanakosa ile discipline ya kutosha, lakini kimbinu alikuwa anafanikiwa, umeelewa? Katika kocha ambaye amewahi kuiharibia Simba kwenye rekodi zake ni pamoja na huyo Gamondi ambaye alifanikiwa kuwafunga Simba goli 5. Ile ukiangalia ule mchezo tu peke yake utagundua kimbinu Kulikuwa kunatokea, alikuwa anagundua kwamba Simba inapofika eneo la mwisho linakuwa linapoteza sana mipira, kwa hiyo tukiwapa mpira wacheze, sisi tukiwa tunawashambulia katika mipira ya pili tutawafunga. Akafanikiwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo wa kumsoma mpinzani na kumwadhibu. Kwa hiyo sasa, kwa nini watu wanamwandare? Mimi kwa upande wangu naamini ni choice sahihi, na kwa sababu ana muda wa kuweza kuprove, basi tusimalize maneno, kwa sababu Simba ina kikosi ambacho tayari kimekamilika. Anahitajika kocha tu ambaye anaweza akaja kuleta upepo mzuri.
Tuzungumzie pia jina la Ahmad Ally, kocha wa JKT Tanzania, pia anatajwa kutua viunga vya Simba. Ni kocha mzawa huyu, tunamzungumzia. Ni sahihi pia kwake kama ataenda pia kwenye viunga vya Simba pale. Ni kocha wa aina gani kwa upande wako toka umemfuatilia mpaka sasa hivi?
Ahmed Ally ni kocha kijana na still bado ni mchanga kwenye eneo la coaching, lakini vile vile ni kocha ambaye anavyokwenda Simba kwake inakuwa faida zaidi kuliko Simba. Yaani kwa kocha mwenyewe kwake ni faida kubwa kuliko Simba, kwa sababu anaenda kwenye timu kubwa, anaenda kupata experience ya kukochi wachezaji wakubwa zaidi, mazingira mazuri zaidi, lakini yeye anasajiliwa kama kocha msaidizi.
Kwa nini
Kwa hiyo automatically atakuwa na kocha mkuu pale. Kwa hiyo atapata kujua vitu gani ambavyo vinaweza vikamfanya yeye kuweza kuboresha kwenye aina yake ya mbinu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwake inakuwa bora zaidi kwa sababu anachukuliwa kama kocha msaidizi. Na kwa taarifa ambazo niko nazo, Ahmed Ally tayari amemalizana na Simba kama kocha msaidizi.
kama kocha msaidizi?
Kilichobaki ni Simba Sports Club kumalizana na JKT Tanzania ili waweze kubariki tu hili swala la Ahmed Ally kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba. Kwa hiyo ni kocha kijana na bahati nzuri ni miongoni mwa makocha ambao mimi binafsi nilikuwa nawakubali kusema ukweli. Ukitoa makocha hawa timu kubwa hivi, mimi nilikuwa namkubali sana kutokana na jinsi ambavyo amekuwa kikochi JKT. Unajua JKT ilikuwa inacheza mpira ambao unaonekana kabisa huu ni mpira ambao umefanywa mazoezi, yani umeelekezwa kwenye uwanja wa mazoezi, yani mpira fulani ambao unaona build up inavyofanywa na nini, ingawa kwenye eneo la ushambuliaji kidogo ndio lilikuwa lina changamoto, lakini kwa sababu pia ya quality ambayo ilikuwa inakosekana kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Ni kocha mzuri na namkubali by the way na namtabiria makubwa. Of course ameisaidia JKT kumaliza nafasi ya 6 msimu uliopita. Nafasi ya 6 naweza kusema ni joint highest. Nikisema joint highest inamaanisha washawahi kumaliza nafasi ya 6, lakini kwenye historia yao ile ndo nafasi kubwa zaidi, hawajawahi kufika nafasi ya 5 wala nini, ni nafasi ya 6, na mwaka 2020 pia walimaliza nafasi ya 6. Kwa hiyo ni timu ambayo aliijenga ikajengeka na matunda yake yanaonekana. Huyo hapo kashatua Simba. Bado kutambulishwa tu, bado kutambulishwa tu.
Kashatoa Simba. Umezungumzia kwamba tayari ametoa Simba. Tuje hapa, kocha mkuu bado hajapatikana, huenda pia ameshapatikana, bado taarifa haija rasmi. Tumezoea kuona makocha wanapokuja wanakuja na wasaidizi wao. Hii itakuwa imekaa namna gani ambapo kocha msaidizi tayari amemalizana na Simba huku kocha mkuu bado?
Sio, of course sio kila kocha anapendekeza msaidizi, lakini asilimia kubwa especially kwenye professional football kocha huwa anatoa msaidizi, anapendekeza msaidizi. Lakini huwezi jua kwa sababu mimi 90% nampa nafasi Gamondi kuwa kocha mkuu wa Simba kwa taarifa ambazo niko nazo. Huwezi jua, maybe Gamondi kampendekeza labda, lakini hayo ni mambo ambayo yapo, au pengine labda kuna mtu kwenye benchi la ufundi anaweza akapunguzwa, huwezi jua. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mimi siko kwenye nafasi kubwa ya kuyazungumzia, lakini tu ni kocha mzuri huyo Ahmed Ally. Kwa hiyo kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba sio mbaya, na benchi la ufundi linaweza likawa na makocha wasaidizi mpaka wanne. Nafikiri mkifuatilia kwenye hapa hapa Afrika tu kuna timu zina makocha wasaidizi mpaka wanne. Ukienda Mamelodi Sundowns utaona hilo, na timu nyingi tu barani Afrika zimekuwa na hiyo tamaduni. Kwa hiyo naamini ni fursa kwake, na kwa kocha mkuu atakavyokuja naye atasema kwamba bana, sawa, kuna hawa kuna hawa, lakini napendekeza kuna fulani na fulani waje. Na changamoto pia nyingine, kwa mfano nitakwambia, umeona Fadlu alivyoondoka, ameondoka na baadhi ya sehemu yake ya benchi la ufundi ambao alikuja nao. Kwa muda mwingine sasa inakuwa pressure sasa kwa timu tena inaanza kutafuta kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha nani, yani kwa hiyo muda mwingine sasa Simba inakosa option, inaanza sasa kuona kwamba hapa kwa sababu huyu kocha ameleta wasaidizi wake, alafu akiondoka anaondoka nao. Kwa nini na sisi sio tuna wasaidizi wetu ambao wapo, kwa mfano kama Matola, alafu anamwenzie sasa ambao hao wapo, akiondoka kocha anaondoka, wao wanabaki na nini, ingawa unajua Watanzania tuna nongwa ile nongwa zile hazikosekani, lakini kuna kama faida fulani kwa sababu timu kuna muda inapitia kwenye kipindi cha mpito, wale wale wasaidizi ndio wanakuja
Yes. Imekuwa nyingi.
Wanaibeba timu.
Wanaibeba timu kwa muda ambao kocha mkuu hayupo. Kwa hiyo yule kocha mkuu anapokuja anakuwa instructed kwamba wewe kama unakuja na wasaidizi basi kadhaa, then hawa pia utafanya nao kazi. Kwa hiyo sio mbaya.
Hapo jana kwenye interview yako baada ya mchezo ulizungumza ukamtaja kocha wa Gaborone ukasema kwamba ni kocha pia anafaa kuwepo Simba. Uliona kitu gani hasa cha tofauti kwake ambacho kilikushawishi kuona kwamba atakuwa ni kocha mzuri akija Simba?
Kwanza umeniuliza swali zuri. Wakati Simba imepangwa na Gaborone, sijui watu wengine, lakini mimi binafsi nilizungumzia na niliwapa sifa wale Gaborone. Nikasema Gaborone ni timu nzuri. Tena nilikuwa hapa hapa Karume, nilikuwa nafanya interview na Jadu, nikamwambia Gaborone ni timu nzuri, ina midfielders wazuri. Nikamtaja Ditsele ambaye alifunga kwa penalty, nikamtaja Karabo Fili, nimewataja kadhaa, umeelewa? Nafikiri wameonesha. Na nikasema Dimitar Pantev ni kocha mzuri, nikataja mpaka rekodi zake, nikasema aliwahi kuipa Victoria United ubingwa wa MTN Elite One kwa mara ya kwanza kwenye historia yake, akaenda akapeleka Orapa kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho for the first time ever, lakini akaja akachukua ubingwa wa 8 na Gaborone United. Nikataja na nikawapa sifa zao, nikasema katika timu ambayo inafunga magoli kwenye build up, inafanya build up mpaka inaenda inafunga bao ni Gaborone United, na eneo lao wanalopenda kushambulia zaidi ni upande wao wa kushoto. Nikawazungumzia kiufundi na nikawapa sifa yao kwamba ni timu nzuri, na nikampa na kocha sifa nzuri. Wakafuatilia hiyo interview, wakafuatilia ili wasiseme kwamba mimi huwa nazungumza kitu nikishakiona. Ni watu ambao hawanifuatilii.
Data zipo.
Sasa jana nilichokiona ni muendelezo wa kile ambacho nilikuwa nakijua, na ndio maana nikawa na confidence ya kusema huyu ni kocha sahihi, hata kama ataaminiwa kupewa timu kama Simba, kwa sababu winning mentality yuko nayo, ameshachukua ubingwa na timu mbili, ameshaipeleka timu ya Orapa ambayo ni underdog tu, imefika mpaka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, lakini vile vile anafundisha mpira mzuri, attacking football, na watu wanamzungumzia Fadlu, wanasema watu wanamzungumzia Fadlu wanasema mechi ya jana angekuwepo Fadlu hivi na hivi, lakini kumbuka mechi ya kwanza Fadlu alikuwepo kwenye benchi na Simba walilazimishwa kukaa nyuma muda mwingi wa mchezo toka wamepata bao.
Alikuwepo.
Kwa hiyo kocha alikuwa nani? Si huyu. Sasa sielewi kwa nini watu wana nini. Kwa hiyo kwa upande wangu nikisema mimi sasa hivi naweza nikajipa mamlaka, nina haki ya kuzungumzia chochote kwenye ule mchezo, na ndio maana baada ya matokeo yale shabiki wa kawaida anaamini Simba haikucheza vizuri, ila mimi nimeona tofauti kwa jinsi ambavyo nimewajua Gaborone ya Pantev na kwa jinsi ambavyo naijua Simba. Ile mechi ilikuwa kali, shambulia ni kushambulia na nini. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambapo yule kocha ni kocha ambaye anaweza kuifanya timu yoyote ikacheza mpira mkubwa dhidi ya timu yoyote, kwa sababu unavyozungumzia Gaborone ni timu ndogo, alafu giant wa Afrika ni Simba pale. Kwa hiyo kocha kama yule kuifanya timu yake icheze mpira mwingi dhidi ya giant wa Afrika. Simba tunajua nini?
Najua.
Umeelewa? Simba tunajua. Simba ni giant, sawa, wa Afrika.
Afrika.
Wewe kwa sababu unaiona kila siku na nini na nini ndio maana, lakini wanavyoizungumzia waandishi wenzio Ghana, Kenya tu hapo, Senegal, wapi wanaizungumzia miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, sawa. Kwa hiyo Simba kupigwa mpira kama ule, hata kama ingekuwa timu lele mama lele mama isingeweza kufanya hivyo, hata kama Simba kwa sababu Simba hata akonde vipi hawezi kuwa mbuzi.
Simba hapo jana tumeshuhudia ulichokizungumza sasa hivi, lakini safari moja inaanzisha safari nyingine. Wametoka hatua hii, kuna hatua za mbele zaidi ambazo huwa zinakuwa ngumu zaidi. Nini hasa ulikiona ambacho Simba anatakiwa kukirekebisha ambacho hata kocha mkuu akija pia anatakiwa kudili na hayo maeneo ili arekebishe Simba wakafanya vizuri zaidi
Wanatakiwa wabadilishe maeneo mawili zaidi, kwa sababu eneo la defense sioni kama lina shida sana. Wajaribu kubalance eneo la kiungo, kwa sababu eneo la kiungo Simba wana wachezaji wengi sana. Wanatakiwa wawe na selection nzuri kwenye eneo la kiungo, lakini vile vile ma fullback wanatakiwa wawe wanahusika zaidi kwenye kushambulia. Unajua ma fullback wa Simba, Kapombe ni mzoefu, lakini naona currently kama anaanza kubadilika aina yake ya uchezaji. Na upande wa kushoto kuna Mligo au Nabi Kamara. Wote wanapofika eneo la mwisho huwa hawajui muda gani wakae kwenye mstari wa ushambuliaji, muda gani wawe eneo lao, yani hivyo, yani ile ku overlap na ku underlap, yani sioni kama ina, yani wanatakiwa waongeze wigo kwenye mashambulizi ya upande wa pembeni mwa uwanja, lakini vile vile eneo la ushambuliaji naona ndio changamoto kubwa sana.
kwa Simba?
Yani kocha anayekuja Hilo eneo ana kazi kubwa sana ya kulirekebisha, sawa. Ya, kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema hilo ndio eneo ambalo Simba wanapaswa kubadilisha kimbinu, na mechi inayofuata wanacheza na nani?
Nsingizini something.
Nsingizini kwa Uswatini hiyo timu.
Tuizungumzie hiyo timu, itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Of course hiyo timu ni ngeni kwa sababu ndio kwanza imechukua ubingwa for the first time.
Upinzani utakuwaje?
Haijawahi kuchukua ubingwa hiyo. Ndio for the first time na ndio msimu uliopita na ndio inapata nafasi ya kushiriki michuano.
Kwa mara ya kwanza
Kwa hiyo bado ni timu changa, lakini huwezi ukawa underrate kwa sababu hata Gaborone ukizungumzia kimakaratasi ni timu ya kawaida, lakini kwenye ushindani imetoa mechi kali. Kwa hiyo hawa naamini sioni kama watakuwa wakali sana kusema mpaka wamueliminate Simba, lakini kwa sababu ni ushindani na mechi ya kuoteana kwamba kuna mechi mbili tu hapo na kinachomata ni aggregate, basi wanaweza wakaja kuwa surprise Simba na kujikuta wanawatoa kwenye michuano, lakini sioni hilo likitokea. Nawapa 20% alafu Simba nampa 80% ya kuprogress dhidi ya hawa Msingazi hao wa Uswatini.
kunakuwa kuna ugumu kiasi gani kukutana na timu ambayo yenyewe ndio inataka kujitambulisha kwenye dunia ya Afrika, ambapo nyie tayari Afrika inawatambua?
Kimbinu hiyo inakuwa ina faida zaidi kwa timu changa kuliko timu kubwa, kwa sababu timu changa inakuwa ina uwezo wa kukusoma, ina wachezaji ambao uko nao inawajua vizuri, tactics zako wanazijua vizuri, wanakujua vizuri. Na timu ndogo mara nyingi makocha huwa hawaipi ile uzito kupitiliza, lakini muda mwingine hata kutafuta data zake muda mwingine inakuwa very limited. Yani unaweza ukashangaa unaenda pale huwajui vizuri kwa undani wao jinsi wanavyocheza na nini, na kama unavyojua Afrika sio kila sehemu wana broadcast mechi zao. Kuna sehemu zingine ndio hivyo unakuta kupata zile footage za mechi ni changamoto. Kwa hiyo wanakuwa wana faida zaidi, lakini kinachomata kwenye hii michuano pia uzoefu, experience matters. Na ndio maana hata Dimitri Pantev alizungumza, alisema pia anaamini kilichowakwamisha dhidi ya Simba ilikuwa ni pamoja na uchanga na uzoefu wa Simba. Yaani timu yao changa kimaamuzi, kiuzoefu, lakini Simba wana hiyo advantage. Kwa hiyo wanaweza wakawa wameireview Simba, wamejua wapi wana changamoto na vitu kama hivyo, wakapanga mashambulizi yao, wakapanga namna ya kuwakabili, lakini uzoefu ukawaangusha. Wanafika golini, Kitete anapiga nje, Simba wanapata nafasi moja, chuma inaenda. Kwa hiyo mimi naamini Simba wana nafasi ya kuprogress, na ndio maana nikaipa 80% ya kuprogress, kisha hawa nimewapa 20.
80. Tugusie eneo la golikipa la Simba. Mara mwisho tulizungumza, ulisema Kamara anatakiwa kuwa makini zaidi, asipokuwa makini dhidi ya Yakub anaweza akapoteza hiyo nafasi.
Yeah.
Amepewa nafasi kwenye hii michezo michache ambayo Simba tayari wamecheza, umeona performance ya aina gani na Yakubu nafasi yake ikoje yani hapo?
Kamara jana aliperform vizuri sana, niwe mkweli, aliperform vizuri sana, alifanya saves ambazo pengine Simba wangeweza kuconcede mabao. Kwa hiyo alikuwa vizuri, na nilizungumzia pia tofauti yao, nikasema wote kwenye shot stopping wazuri, wote wana uwezo wa kufanya saves, ila Kamara yuko more advanced, ana uwezo zaidi wa kutuliza timu kwenye pressure wakiwa wanafanya build up, uwezo wake wa kupiga pasi za hapa na pale na nini ziko vizuri. Lakini tu changamoto kwa Kamara hiyo hiyo kwenye build up anaweza akafanya mistake, kukaa mbali na goli lake inaweza ikasababisha viungo washambuliaji wenye jicho la goli kumtungua na vitu kama hivyo. Nikatolea mfano Ernest Malonga na vitu kama hivyo. Sasa vice versa yake ni true. Yakub Suleiman akiwa na mpira mguuni kidogo changamoto, lakini muda mwingine kuna state ya mechi ikiwa kwenye pressure, under pressure, alafu wewe ndo goalkeeper umefanywa substitution.
Changamoto.
Unajua kwenye mpira wa kisasa, tuseme toka zamani, goalkeeper kufanywa substitution labda aumie. Yaani mara nyingi labda aumie. Kwa hiyo ni kwa sababu ni sehemu ambayo ni nyeti sana, kuifanyia fanyia mabadiliko ya ambayo sio lazima ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo kumtambulisha Yakub Suleiman katika mida kama ile, alafu game ilikuwa ina intensity kama ile na wale Gaborone walikuwa na press, automatically unaelewa kwa nini alikuwa vile. Kwa hiyo anapaswa kuboresha ile footwork yake, ingawa sio jambo rahisi kama hajazoea, lakini naamini sio mbovu hivyo kwenye footwork, lakini kwenye saves na jinsi ambavyo anaweza kutoka kwenye lango kupunguza upana wa goli na vitu kama hivyo, sina wasiwasi naye. Ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kufanya bora zaidi.
Umesema kama kocha mpya atakuja Simba, kitu kikubwa cha kurekebisha cha kuangalia sana ni eneo la ushambuliaji. Jonathan Sowah yuko pale ambaye utambulisho wake ama usajili wake umesifiwa sana kwa kiasi kikubwa, lakini Selemani Mwalimu yuko pale, Stephane Desse Mukwala yuko pale. Wanapungukiwa na nini hadi hivi sasa?
Jonathan Sowah kwanza tunavyozungumza ndo mshambuliaji bora zaidi ligi kuu kuliko mshambuliaji yoyote. Yaani hiyo na kuguarantee.
Ila mshambuliaji ni mtu wa mwisho kwenye timu, anasimama pale mbele. Kwa hiyo nini anakifanya kina rely zaidi na teammates wake wanafanya nini. Jana mimi nilishangaa sana. Jonathan Sowah hakuwa na mchezo mbaya, alikuwa isolated, alikuwa ametengwa kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanacheza kwenye ile creative zone, yani eneo la mbele kidogo ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo yeye peke yake alikuwa anajikuta muda mwingi anabanwa na mabeki, anakosa msaada. Kwa hiyo niliamini kocha pengine angeiona hili na angefanya substitution ya kum-unlock, sio kumtoa, kumunlock, kumfungua, labda kwa kupunguza kiungo mmoja, kwa sababu Morris Abraham alikuwa anaonekana kama ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinaweza zikafika kwenye maeneo hiyo, indicator alikuwa nayo. Pengine angempunguza Jean Charles Ahoua ili aweze kuongeza Steve Desse Mukwala pale mbele, kwa kuna washambuliaji wawili maybe ambao wanafanya mikivio nyuma ya defense ya Gaborone ili kuwapa kashikashi ile safu ya ulinzi yani. Kwa hiyo ingepelekea labda kuwafanya warudi nyuma zaidi na kwa sababu tayari wanaona kuna washambuliaji wawili ambao wana kasi wanawasumbua, wangeweza kupunguza hata ile pressure kwenye eneo la mwisho, kwa sababu wakiamini wanaweza muda wote kuadhibiwa. Kitendo cha kumreplace na mshambuliaji kwa mshambuliaji alafu anaenda kustick pale mbele akiwa bado anaendelea kukutana na mabeki wawili wanamkaba wa viungo wengi katikati, au yani kiufundi hujabadilisha kitu, umeleta tu damu mpya kwenye kikosi, kwenye mchezo. Kwa hiyo nilichokiona jana alikuwa anatakiwa kuwa unlocked kwa sababu tayari alikuwa hata ile penalty yeye ilizalishwa kutokana na ile attempt ambayo aliifanya goalkeeper kasave, ikarudi kwa Morris ndo ikatokea ile incident. Kwa hiyo ni mshambuliaji bora sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Inahitajika tu, ndio maana nasema maboresho ya kimbinu. Unajua mbinu ndo zinabeba kila kitu jamani. Mbinu ndo zinabeba kila kitu. Ukikosea kwenye mbinu, kila mchezaji anaweza kaonekana mbaya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho niliamini kwa sababu jana Jean Charles Ahoua alikosa mabao. Ahoua ukitoa contribution yake either score au atoe assist, ukitoa hivyo mara nyingi sana watu wanamrate kwamba ni average. Kwa hiyo ikitokea haja produce hivyo vitu, anakuwa na impact ndogo sana kwenye mchezo. Kwa hiyo kwa sababu jana alikuwa sema tayari ameshaonyesha kwamba mchezo kama umemgomea, pengine angepungua, alafu instead kusingekuwa kuna haja ya kuwa na maviungo wengi katikati, angeongezeka mshambuliaji, angeweza kuunlock ile defense kwamba so asingeweza kuwa peke yake tena, ungekuwa kuna wachezaji wawili ambao muda mwingi wanakuwa wanacheza kwenye migongo ya walinzi, mipira iwe inapenyezwa pale, pengine kungetokea nafasi nyingi zaidi na ingewalazimisha sasa wale Gaborone badala ya kuanza kupress na kufikiria kuwafungua Simba, wangerudi nyuma na kuwalazimisha kucheza kwenye uncomfortable situation. Na kitu ambacho nakisemaga kila siku, timu kubwa au timu bora kimbinu inatakiwa imfanye mpinzani acheze kwenye maeneo ambayo ni udhaifu wake, unawachezesha kwenye uncomfortable situation, kwamba wasicheze wanavyojisikia wao, wacheze kwa maelekezo ya mpinzani. Ndio kitu ambacho nimekiona jana kwa Morocco hakukifanya vyema kwenye substitution zake, lakini kwa Sowah ni bonge la player.